Kwa majina naitwa Naomi Steven, ni mkazi wa Sakina, japo ni mjasiriamali wa Mianzini. Kuna changamoto kubwa kwa barabara zetu za Sakina. Sakina mitaro hamna. Kuanzia wiki iliyopita tumemwagiwa vifusi barabara zote, barabara ya Silent, barabara ya Rushamiti na barabara ya Kwaidi. Magari hayapitiki, hatupishani barabarani, mitaro hamna. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa. Kwa hiyo tunaomba serikali, jamani, Sakina hatuna njia za kwenda majumbani, hatuna barabara. Sisi wajasiriamali tunaofanya biashara barabarani, jamani, hii barabara ya Mianzini imetuathiri. Kama mimi ni mjasiriamali wa maua, leo sina maua hata moja, yamechukuliwa yote na maji. Kwa hiyo jamani, naomba mtu angalie kwa hilo.
Kwa majina mimi naitwa Elifa Samuel au jina maarufu naitwa Mgeni. Lakini kikubwa sana kuhusu kuanzia mwanzo wa barabara inavyoanza kutengenezwa. Barabara hii inakuwa na athari kwa watu wengi sana, sio kwa wananchi wa kawaida. Ukiangalia sasa kama watu wa Mianzini, hakuna mtu anaingia nyumbani kwake, na shida ni barabara. Na barabara kama TANROADS wangetaka kutengeneza hii barabara, wangetengeneza hii michepuko ambayo watu wanaweza kupita, watu wa chini. Leo kuna michepuko mingi haipitiki, lakini wamefunga barabara. Haya, leo usiku basi maji yametoka, yameua watu, lakini kutokana na nini? Waja mitaro hawajatengeneza. Wangeanza mitaro mwanzo, ingewezekana sasa kutengeneza barabara ingekuwa nzuri. Lakini sasa wameanza kulima barabara, michanga inatoka kwa juu inakuja kufunika watu huku na inaua watu. Na watu wameshapata hasara kubwa sana kwa ajili maji yanaingia kwenye maduka. Maduka mengi maji yameingia, na maji miaka yote haingii kwenye maduka ya watu, kwenye nyumba za watu, lakini sasa inaingia. Ukiangalia sasa leo imefukia barabara moja kwa moja. Mimi naomba serikali aongee na hao wananchi waliobomolewa nyumba, maana umeshamwalika mtu, umemwambia nitakupa hela na ukampa risiti, ukamwambia fungua account, hela hii hapa, weka hela yako, utakuwekea hela, hujaweka hela, unakuja kumwambia leo bomoa. Kwani huyo mtu moyo usivunjike?
Natoka Arumeru Magharibi hapa. Mimi ni mkazi wa kata Kidinga, lakini ni ukweli hii ni chanzo tu mwenyewe mnaiona kichwa tu, lakini mkiingia kwenye jimbo letu hili lote hakuna yani mawasiliano imekatika yote. Leo watoto wanateseka kupita. Kama huyu mwenzetu aliyopoteza mauhai ni jirani yetu, ni mwananchi wa kijiji chetu cha jirani na ni wa kata yetu. Lakini kweli tunamwomba Mama Samia, rais wetu mpendwa, aangalie kwa jicho la pili barabara hili, kwa sababu ukweli tumeathirika. Leo leo hatuna sehemu ya kupitisha watoto. Leo unakuta wazazi wanateseka kuwabeba watoto kwa kuvusha kwa migongo. Ukweli tu kwamba leo ukiangalia leo kuna mama hata leo ajali iliyotokea leo asubuhi bajaji iliangusha mama mmoja amevunjika mkono kwa ajili tu hizi mafuriko ya jana. Barabara leo zimeisha. Leo ukiangalia hii ni mkondo wa maji. Tunaomba kwamba Rais Samia waombe wazee wa ukoo, ushauri ni mkubwa. Tunaomba aje kukaa na wenzetu sisi wa Masai, waje kuongea nao, kwa sababu inahitaji kila kitu, inahitaji baraka. Tunawaomba kwamba sisi hususan sisi ukata ya Kidinga, ukweli sisi tumeumia kwa sehemu kubwa. Leo kwenda hata kwangu kwetu kabisa hakuna njia. Leo unaenda kwa mtu unaenda kumwombea bodaboda kama sisi sana.
Exactly.
Leo kama sisi waendesha bodaboda hata hususan hapa sisi watu wa Mianzini hapa, ukweli sisi leo hatuna parking.
Jina langu naitwa Michael Molel, ninapaki hapa Mianzini. Kwa kweli mvua imetuathiri kwa sehemu kubwa sana. Kama unavyoona saa hizi jinsi hata nilivyopaki sio upakeji wa kwamba tunasubiri abiria kwa ajili ya mazingira ambayo yametokea. Na sio sisi wenyewe, mazingira yani mafuriko imeumiza watu wengi. Fikiri unaona barabara yote imefukiwa. Tatizo hili kubwa ni mitaro imekuwa ipo katika barabara na malalamiko pia makubwa ya wananchi, walivunjiwa nyumba zao hawakulipwa. Hii ni sehemu ya laana tu, na hamna namna yoyote, labda wakitoa malipo hii mafuriko haitakuja tena.
Kwa hiyo inawezekana hii ni sehemu ya laana, watu wamelaani serikali.
Ndio. Kama utavunja nyumba ya mtu alafu haufidii na ulishamdanganya kwamba unamfidia alafu hauleti fidia, kwa nini isilete hii vitu?
Mimi naitwa Mzirai, naishi Mianzini, ni mkaji wa eneo hili kwa miaka mingi sana. Hili eneo salama, lakini inaonekana kama ni aina fulani ya utaratibu mbovu wa kuyazoa ya maji kuanzia juu, na hii imekuwa ikiathiri kadri miaka inavyokwenda.
Sio mwaka jana au mwaka juzi tu, ni kipindi fulani fulani inatokea, lakini mwaka huu imeongezeka zaidi. Sasa maana yangu ni nini? Kwamba inabidi kutolewe elimu mahususi ya jinsi ya kuyavuna haya maji, kwa sababu inaonekana haya maji mengi yanatoka kwenye mapaa ya nyumba za raia. Kwa hiyo ni kama mto ambao hauonekani, yale mapaa. Maji yote yanayotoka kwenye mapaa hayana mwelekeo maalum. Mwisho wa siku yanaingia kwenye barabara na ndio yanaleta athari kama hii. Na zaidi ya yote ni kwamba ni kusababisha hasara na mali za watu kadri siku zinavyokwenda. Mwisho baadaye inaonekana kama maisha ya watu yatazidi kuwa kwenye hali ya hatari zaidi. Ndivyo ninavyofahamu.
Kwa leo unaweza kutueleza pengine ni madhara gani makubwa ambayo nyinyi wakazi wa maeneo haya mmeyapata?
Madhara makubwa yamejitokeza, mali za watu kwenye maduka, gesi zimebebwa, maji yameingia madukani, michele, unga, pikipiki, vyombo vya usafiri kwa ujumla. Magari mengi sana yamekwama, yametolewa kwa gharama, na inasemekana pia maji haya yameua. Ingawa mimi sikuona huyo mtu, lakini inasemekana yameua kwa eneo hili hili.
Kwa mpaka sasa hivi ushiriki wa serikali ukoje kuhakikisha kwamba mnarejeshwa kwenye mazingira ya kawaida? Kwa tathmini yenu nyinyi wakazi wa hapa,
Tunaona kama serikali haijashiriki kwa namna yoyote ile, kwa sababu wanakuja kuangalia baada ya tukio kutokea, lakini solution au suluhisho la hichi ambacho kinaendelea serikali haijawahi kuonekana. Kwa kweli naweza nikasema hivyo.
unaiambia nini serikali kwenye hili?
Mimi nafikiri wajikite zaidi kwenye kutoa elimu, kwa sababu mwisho wa siku madhara yatazidi kuwa makubwa. Maji yanayokuja hapa si kwamba yanatoka kwenye mito mingi ambayo hawaijui serikali, wanaifahamu, lakini mapaa yaliyoko kwenye maeneo haya hizi kwenye nyumba za raia ndio yanayomwagika kwa wingi barabarani.
Kwa jina naitwa Engineer Mwanga, ni msimamizi wa huu mradi kutoka TANROADS mkoa wa Arusha. Mvua zilizonyesha jana usiku ambazo zilikuwa ni nyingi sana, ambazo zimeleta mafuriko hapa mwanzo wa mradi. Kwa sasa kuna madhara ya udongo ambao umetoka juu umeletwa hapa mwanzo wa mradi, ambapo mkandarasi ameshafika eneo la site anatoa udongo ili biashara za watu ziendelee kufanya, watu waendelee kufanya biashara zao.
Na hili.
Kilichopo nyuma ya pazia kwamba mvua iliyonyesha ni kubwa kuliko ile ya kawaida, ni mvua kubwa sana kuliko ile ya kawaida. Ndio sababu kuu ya mafuriko haya.
Na tope hili limetolewa katika eneo gani pengine mpaka kuja huku hapa?
Tope limetoka eneo la mradi na huko juu. Eneo la mradi huko Shambasha, ule Mlinga Mlinga limetoka itope.
Kwa maana yake kuna mradi wa barabara ambao unajengwa.
Kuna mradi ndio. Kuna mradi wa barabara ambao unajengwa.
Ikitokea madhara isifanyike
Tathmini tulifanya na hatua tushazichukua, lakini mvua iliyoonyesha ni kubwa kuliko ambayo ilitarajiwa. Ni mvua kubwa sana.